Je, nyakati za mwisho zilikuwa bora zaidi katika swala la ulezi kuliko nyakati tulizo sasa? Eti kwamba jamii iliwajibika na kuchukua jukumu kamili la ulezi, kwamba kila mtu katika jamii alimchukua kila mtoto ni wake kama mwanajamii, tofauti na ilivyo sasa? Ni maoni ya wananchi.
Majina naitwa Catherine Wanjiku Kememia. Jukumu ya wazazi kulea watoto ni hivi. Masaa yake kama sana ni kuwapeleka shule. Wakiwa kubwa unawapeleka shule. Eh? Masaa mingi saa ile wako shule, jioni wakiingia, sasa uko nao. Kama wewe ni mzazi wa kwenda kazi, mliachana nao asubuhi. Mnaonana nao jioni unakuja mapema. Ndio wakifika mnaingia pamoja. Sasa saa hiyo ndio utajua vile wameshinda na mambo ya kuangalia vile watoto wako na vile wameshinda na kuangalia vitabu kama walikuwa shule, walikuwa wameenda kando kando. Hiyo ndio number one. Sasa bado ukiwa wewe unafanya kazi tena, kama sasa wako nyumbani, inategemea utafute, hata kama wewe uko job, unatafuta mtu wa kuangalia watoto nyumbani. Juu unatoka nao wanatoka. Hiyo tena ni kuchangia. Kwa hivyo mimi kitu ile naweza sema sana, kama ingekuwa kama hii, watoto wangerudishwa shule kuliko kuongezwa wakae nyumba. Juu hii ugonjwa inaweza ni ya kumaliza, ni Mungu sio mtu. Hii hata kama wako nyumbani wanaweza kugonjekea wapi? Juu watulii kwa nyumba, bado wanatoka nje. Wazazi wengi wamekataa kuwa jukumu, waliwachilia walimu kazi, wakakataa kuona jukumu yao. Wao ndio wanachukua number one kuangalia watoto. Juu ukiwa nyumbani mpaka ufundishe watoto yako vile tabia watakuwa kikaa. Usipowafundisha wataenda konda. Kwenda hivi ni mbaya na kwenda hivi ni mbaya. Kwa hivyo utulie mpaka miaka yako ikue, ukomee. Zamani watoto walikuwa na tabia mzuri sana. Jukumu wazazi walikuwa wakali sana wa zamani. Wa siku hizi wamepea mwalimu jukumu yote. Zamani mpaka hata utoke shule uko nyumbani, baba anataka kukuona nyumbani, hata mama anataka kukuona nyumbani. Tena tulikuwa tuna hiyo kazi, tukitoka kuna kazi utapewa hiyo mpaka ufanye. Lakini sasa tunachukua watoto kama sijui tunawachukuaje kuliko kuwafundisha. Ukitoka nyumbani unaweza fanya kazi kabla nikuje ufanyage kazi hii, ukute amefaa. Hiyo ndio tena wanapotelea hapo. Tulikuwa na jukumu ya kuangalia sana na wazazi.
Kwanza kabisa kwa majina yangu naitwa Abel Maronga. Na kulingana na hilo swali, mi naweza sema wasichana wameweza kupata mimba Kenya kutokana na umaskini. Hali ya umaskini, unapata msichana katika familia yao hawawezi kujimudu kimaisha. Unapata msichana anaenda anadanganywa na mwanaume na shilingi kidogo, ila kama 500 hivi. Msichana akiona 500 na akiona kwao hamna hiyo pesa, msichana unapata amejihusisha na mchezo wa ngono. Alafu huu mchezo wa ngono unapata umemletea magonjwa ya zinaa kama ugonjwa wa ukimwi na mengineyo. Alafu jambo la pili tena unapata watoto hawa wasichana unapata like hawazungumzi na wazazi wao openly. Unapata vitu vingi hawa wasichana unapata wamejiwekea. Jambo la tatu unapata pia pressure nayo inachangia, ambamo unaona msichana akiona msichana mwingine anajipodoa, anaona msichana mwingine ako fashion, unamcheki tu ako fashion pale, umeona yeye makucha zake ziko laini, so unapata huyu msichana na yeye anapata hiyo peer pressure, na yeye anaenda kusema ulipataje hela ukaweza kujipodoa hivi. Unapata huyu msichana amemuintroduce kwa kupata hii mchezo ya ngono. Sasa kweli hapo nikijaribu kusema kama kimimi, mimi nikiweza kujiweka kwa hicho kiatu, mimi sioni kama naweza kamdanganya msichana wenyewe na sijafika umri wa kumuoa. Manake nikimdanganya ni kumpotezea maisha yake. So wale ambao wanaume ambao wanajaribu kupoteza hao wasichana, tafadhali si vizuri, si vizuri kufanya hivyo.
My name is Bridget and my take.
Jina langu ni Bridget. Na maoni yangu kuhusiana na ongezeko la mimba kati ya wasichana ni kwamba wa kulaumiwa ni msichana. Mbona? Kwa sababu kama msichana wa kike ni jukumu lako kujua kwamba ukihusiana na mwanamume yoyote kimapenzi, kwa hakika utapata mimba. Maamuzi ni yako. Lakini wazazi pia Ni wa kulaumiwa, kwa sababu sio kila mzazi anakaa chini na mwanawe ili kumwongelesha kuhusu swala la uhusiano, sana sana katika ujana. Wazazi wengi husahau sehemu hii, na naona ni muhimu mzazi kumwongelesha mwanawe kuhusu uhusiano ili amwelekeze asifanye makosa. Lakini hata mzazi akikuongelesha, bado wewe kijana, maamuzi ni yako. Maamuzi yako yana matokeo.
In life. But as much as a parent atakuja na kuongeleshe, you still tend to make that decision, and your decisions definitely have consequences.
Mwana mwenye hekima ni furaha kwa babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Kwani mtoto anapofanikiwa, baba hujigamba na kusema binti yangu. Lakini yule mwana ama yule binti anapoenda visivyo, unakuta kwamba mama ndiye anayebeba mzigo wote. Lakini je, binti zetu wanapoharibika, binti zetu wanapopachikwa mimba wakati wa uchangani kabla kupevuka, ni nani wa kulaumiwa? Waza kwamba ni jukumu la kila mmoja kuchukua jukumu la kulea yule binti ili kwamba tuweze kujivuna katika jamii kwamba tunaye binti ambaye amefaulu na ametimiza yale malengo yake maishani. Hamna la ziada ndani ya kipindi Usasa na Dini siku ya leo. Shukrani sana kujumuika pamoja nami kwa takriban dakika 30. Hadi tukutane juma lijalo, Ena Eli Luseno, kwa heri.